Sadiqu salih, rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, huwa alladhi yurshiduka ila ta'ati llah, ni yule rafiki ambaye atakuongoza wewe, atakupa muongozo wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu Allah jalla fi'ula. Fabadala an yaqula lak, badala ya kukwambia wewe aina turidu an tumdiya as-sahrata al-yawma, leo unataka kwenda wapi kwenda kuukesha usiku wako? Yaqulu laka, huwa anakwambia rafiki mwema, fi ayi majlisi ilmin, katika kikao gani ambacho ni cha elimu, sanahdhuru liyawma biidhnillah, tutahudhuria leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki muovu ukikaa naye, ikiwa pengine pesa zimeingia kwenye mifuko siku hiyo, huwa anapokaa na wewe, jambo la kwanza kupitia pesa zile, huwa anafikiria ni jinsi gani mutakwenda kutesa katika kumuasi Allah jalla wa ala. Huyo ni rafiki muovu. Tutakwenda klabu gani leo? Tutakwenda baa gani leo? Tutakwenda maskani gani leo? Tuende tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini rafiki mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, ni yule ambaye kwamba atakwambia wewe, leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya elimu? Leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kwenda kuelimika na masala ya dini yetu? Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye usuhuba naye, ufanye urafiki naye. Lianna almuttaqina, kwa sababu wale wacha Mungu, yajtamiuna ala ta'ati llah, wanakusanyika na kujumuika juu ya kumtii Allah jalla fi'ula. Wayaftarikuna ala ta'ati llah, na wanaachana na kutengana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La yaghushu ba'dhuhum ba'dha, hawadanganyani baadhi yao kwa baadhi. Wala yakunu ba'dhuhum ba'dha, na wala mmoja hawezi kumdhulumu rafiki yake, na wala baadhi hawawezi kuwadhulumu marafiki zao. Wala yadullu ba'dhuhum ba'dha ila fisqin au fujurin au dhulmin, na wala hawezi kuwaongoza baadhi ya marafiki wenzake juu ya kufanya mambo ya ufasik, juu ya kufanya mambo ambayo ni maovu, juu ya kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kudhulumu. Ijtamau ala mahabbati llah, wamekusanyika na kujumuika na kukutana kwa ajili ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa sadiqu fil mahabba, na huyu ndiye rafiki katika mapenzi, anamkataza na kumzuia ndugu yake. Wayazjuruhu, na anamkemea na kumtolea ukali rafiki yake yule. Kwa nini? Liannahu yuhibbu lahu alkhaira, ni kwa sababu anampendelea na kumtakia rafiki yake yule kheri. Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye naye urafiki katika ulimwengu huu. Lakini leo ukiangalia wazazi hawako tayari kufanya upelelezi na kufanya uchunguzi, marafiki wa watoto wangu ni kina nani? Leo utamkuta mtoto wa kiume yupo na marafiki tofauti tofauti. Marafiki wale ambao aliokuwa nao ni marafiki ambao wamekwenda kudunga vipuli kwenye masikio yao, wamekwenda kuvaa mikufu katika shingo zao, wamekwenda kuvaa bangili katika mikono yao, na hawa ni marafiki wa mtoto wake, lakini baba hayupo tayari katika kumchagulia na kumchunguza rafiki ya mtoto wangu ni nani. Hatimaye inapelekea madhara baadaye. Kama mtoto wako hanywi pombe, kama mtoto wako havuti sigara, Kama mtoto wako havuti bangi au hatumii uraibu wowote, lakini marafiki aliyokuwa nao ni waovu na ni wabaya, na wewe baba hutaki kujua marafiki wa watoto wako, baada ya muda mchache utakuja kumuona mtoto wako anavuta bangi, utakuja kumuona mtoto wako anaingia nyumbani akiwa amelewa, utakuta mtoto wako ameanza kutoboa masikio na kusuka nywele akidai ndiyo ujana mambo leo, wakati huu ni ujinga mkubwa ambao anaufanya katika jamii.